Chukua, mimi ni wako, fanya unavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la tatu tunaloona hapa ni tweka mpaka kilindini. Tweka mpaka kilindini, maana yake nenda mahali walipo samaki. Akamwambia mstari kwamba tweka mpaka kilindini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake wende mpaka mahali ambapo samaki wapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka amina. Haleluya. Tatizo la watu wengi wanapofanya biashara, ni sasa nitahubiri vitu viwili kwa wakati mmoja. Anapofanya biashara angalie location. Lakini location ni jambo la msingi sana. Mahali pa kufanyia biashara ni mahali pa msingi sana. Sasa hivi kama unataka kufanya utafiti, uliza frame hapa King'ong'o ni shilingi ngapi? Alafu toka tu kidogo nenda Goba, uliza frame shilingi ngapi? Ukimaliza hapo nenda Mwenge, si ndivyo? Frame hapa King'ong'o ikiwa juu sana, juu sana, elfu ngapi? 80. Haleluya. Elfu ngapi jamani? 80. Kuna frame mpaka za 30,000, 50,000. Goba tu pale ukienda pale frame moja ni shilingi 600,000. Halo? Halo? Ukienda Kariakoo frame mpaka milioni 1 na kitu. Alafu frame yenyewe unajibanza, yani ka frame kadogo tu. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya mahali. Kwamba mahali ina mata. Kwamba lazima uangalie ili upate mpenyo uko wapi? Umejificha huko ndani huko. Unafikiri unless kama kweli jina lako limefanya nini? Jina likiwa kubwa unaweza. Lakini kama maskini ya Mungu ndio jina una. Haufahamiki hata mjumbe wako wa nyumba kumi kumi bila kumuuliza unamfahamu John, anasema tu John ndio nani? Hajawahi kumfahamu hapa mtaani. Kwa lazima uangalie location. Jamani wake sana. Mimi naomba katika jina la Yesu, kila ambaye anafanya biashara hapa, Mungu akupe location nzuri kwa jina la Yesu. Kama ni frame za posta kule, Mungu akupe Kariakoo, sehemu mbalimbali ambapo pana nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo watu wa kila aina wapo. Sababu sitaki uanze, nataka sasa tunaongea kupata mpenyo, siongelee hela shilingi 200. Unaanza kwa anaangalia 10,000, elfu ngapi? Nataka uanze kuangalia milioni 100, nataka uanze kuangalia milioni 200, nataka uanze kuangalia bilioni 1. Achana hao watu, achana hao ambao wana, achana hao wengine. Kuna wengine hapa kusema milioni ama 100 na shangaa tu. Ni kama yule alipigiwa ameshinda milioni 100. Akapigiwa ameshinda milioni 100, akaambia hata umeshinda milioni 100. Aliposikia tu ameshinda milioni 100 akazimia. Alipozimia akapelekwa hospitalini. Akapelekwa hospitalini akaulizwa vipi kwamba kuna nini jamani? Mwenzako akamwambia daktari hapa nakwambia nimepigiwa simu nimeshinda milioni 100. Na mimi kwa milioni 100 ukinisaidia hali yangu ikawa vizuri nakupa milioni 50. Daktari naye akazimia. Sasa kuna watu hapa wanapozungumza mamilioni haya wanaona ni vitu vya kufikirika. Tunaanza kusema, lakini nasema kwa jina la Yesu, Bwana akupe mpenyo katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupe mpenyo katika jina la Yesu. Nitazungumza kwenye semina hiyo ya hiyo semina nitakayo kuzungumza ya uchumi. Ukiangalia watu wanaokamata uchumi duniani ni watoto wa mama mdogo. Hapa no, Afrika hapa tunapozungumzia watoto wa jamani, mama mdogo. Namba 1 mpaka namba 10 ni watoto wa mama mdogo kwa Afrika. Afrika namba 1 mpaka namba 10 watoto wa mama mdogo. Haleluya. Mungu atusaidie. Lakini kwa Tanzania namba 1 mpaka namba 10 walikuwa wote watoto wa mama mdogo kasoro mmoja, na huyo mmoja tena ng'ombe maskini azae, akizaa anazaa dume, huyo mmoja naye amekufa. Sasa hivi sijajua list ya sasa hivi matajiri. Wanazungumzia utajiri wa mabilioni ya dola, sizungumzii hela. Wewe ulioko hapa, ninatabiri katika jina la Yesu, una nafasi ya kupata mpenyo na kuanza kujiangalia. Tuko pamoja. Kwa hiyo lazima, lakini unaweka wapi? Halo? Nasema tena halo? Lazima utegeshe mahali salama, mahali pazuri. Hata ukienda pale Kimara unakuta watu wote wameungana pale. Unauliza kuna nini? Wote wanataka pate pale. Uongo kweli jamani? Kariakoo unashangaa katika mahali ambapo sipendi kwenda mimi ni Kariakoo. Yaani sipendi Kariakoo, sipendi kwenda kabisa. Mambo ya kwenda Kariakoo na nini? Yaani pa kupaki gari sipati. Pa kupaki miguu yangu na yenyewe sifanyi Sipati. Ukienda unazunguka kichwa kinaniuma. Lakini watu wanataka nini? Na kule kuna kule shimoni ukiingia kule kuna mshirika wetu mmoja anafanya kazi kule shimoni. Sasa najiuliza, Mungu wangu, huku mnakaaje? Kwa sababu hewa nikiingia kwanza dakika 5 nikikaa kule na sweat, lakini wenzako anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maana wenzako hela ngumu. Kwa hiyo mpenyo lazima uhakikishe unaweka mahali sahihi. Tuko pamoja? Sema amina tena. Wewe sema amina. Akamwambia japokuwa kwa samaki kilindini samaki hawapatikani, si rahisi. Najua ukiangalia nyavu, wangapi mmeshavua kwa nyavu? Mimi nishavua nikiwa Marekani, nilivua kwa ndoana. Nilienda kwenye ziwa nikavua kwa ndoana na nikamata samaki wengi. Nilimwona rais naye alikuwa juzi juzi na yeye. Kwa hiyo na yeye akasikamata na ndoana. Sasa kwa ndoana unaweza ukavua, unaenda ndani kabisa, sisi tunaingia ndani. Lakini piga picha na nyavu. Unaweza kuvua kilindini na nyavu? Kwa sisi inawezekana na nyavu. Wangapi walishavua? Kuna wakati zile neti zinatoka msaada. Wabongo bwana wanajiongeza. Unakwambia kuna watu wanaenda kuvua mtoni na nini na neti zile. Alafu kuna wengine wanafugia kuku neti. Alafu neti zenyewe zilikuwa za matundu makubwa, yani hata nzi anapita. Sasa sijui neti alikuwa na akili gani yani. Mungu atusaidie sana. Kwa watu wakavulia. Kwa lakini nataka kusema kwa samaki ni ngumu, lakini wewe kama unataka kufanya biashara tega mpaka kilindini. Na nataka kusema maji yatapanda mlima. Usianze kuwaza kwamba sasa nitatoa wapi hela. Weka, haleluya, weka kilindini. Juzi ni mchungaji naye alipeleka kilindini bwana. Haleluya, akaweka sasa, pastor naomba. Na nimuombea na Mungu akatoa neema, tukaweka pale kilindini mahali fulani ambapo panaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi natabiri kwa jina la Yesu, lami ya King'ong'o mwaka huu haitaisha. Lazima lami itakaa hapa kwa jina la Yesu. Tunaomba. Tunaomba. Kwa sababu lami ikishakuwepo na tutakuwa tuko kilindini. Watu wakijaga huko wanauliza, eti pastor, kwani nyie huku mko Dar es Salaam au mko wapi? Naambia huku Dar es Salaam huku. Ukimleta mtu huku kaambia huko Dar es Salaam ametoka kule wapi kijijini huko mbali huko. Kijijini kwenu. Wapi? Hey, hamna vijiji. Kibosho. Kibosho kule Kiraracha. Haleluya. Huko ndani wanashangaa hapa Dar es Salaam kweli? Wanashangaa. Iko siku moja tulikuwa tuna send off. Kuna mtu alikuja kumchukua mtu nyumbani kwangu na Mark X. Akaniuliza, kwani pastor huku kuna viongozi? Nikamwambia viongozi wapi? Sasa Mark X nikataa. Nasema tuweka mpaka kilindini kwa jina la Bwana. Haleluya. Mahali ambapo mahali inahitajika. Hata ofisi yako hiyo ya ukweli. Amen. Na ninachokisema jamani, kwa hiyo upate mpenyo lazima uanze kuwaza hivyo. Kuanzia leo nataka uanze kutoka kwenye mawazo yale ya chini kabisa. Jiweke hapa. Kama wao wameweza na wewe unaweza kufika pale. Mimi nimesema wewe kuwa mbishi, wewe pambana kwamba inawezekana, kwamba unaweza kufanya kitu, kwamba utapata mpenyo. Sasa umeanza hivyo taratibu, mambo yanakataa, lakini kuna wakati, kwa sababu Yesu yuko kwenye chombo, mambo yatakuwa sawa. Hata upepo ukipiga viti vipi, bado mambo yatakuwa sawa, maana Yesu yuko chomboni. Chombo hakitazama, na tunatangaza biashara yako haitazama katika jina la Yesu. Hata ukianguka, sema tena amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama mtaji wako umepotea, bado wewe teka kilindini, alafu utaona. Sasa wewe kazi yako, biashara yako ndio umeificha kabisa. Kuna mwingine biashara yake anaifanyia nyumbani kwake. Sasa mtakula wewe na mume wako na nani na watoto. Kama hayo mtakula tu. Sasa mchungaji sijui ametuloga. Hujalogwa na mtu, ni akili tu hujatumia vizuri. Nikuulize swali rahisi, labda utanielewa vizuri. Ukawa na maono sasa hivi, pastor naomba uniombee, tukakuombea mpaka na mafuta na kila kitu. Ukasema na maono ya kwenda kuweka kuuza mkaa Masaki. Alo vipi?
Eti Kebwe hapo vipi utatoboa? Hauwezi kutoboa. Ah, kwa sababu gani? Utoboi. Utakoma. Utakoma. Utakoma Masaki, sasa Masaki kwa wadosi huko. Ah, mimi zungumza Masaki kwa wadosi kule, watu watumia gesi. Kwanza mkaa wenyewe unaona kama ni kitu ambacho kinachafua sijui nini. Alafu kule watu hawanunui vitu kwamba eti watakuta asamishe gari unauza pale mkaa wako pale. Ah, ni kitu ambacho huo mkaa lazima upaki. Ukae kwenye package vizuri. Au kwa vile mkaa wenyewe ni mkaa lakini hautoi mkaa. Yaani akishika hivi sivyo? Kwa hiyo utakesha pale. Mungu atusaidie jamani. Halo? Pale wewe utashangaa. Haya, basi unasema utatoboa. Ukasema okay, tuache hiyo. Ukasema unaenda kuuza samaki mchele wale. Kwamba unawakaanga wale samaki, unaenda pale umekaa pale Masaki pale na wewe unafanya biashara, Mungu naomba unisaidie hawa samaki wangu vipi utatoboa? Kwanza wanakuangalia, wanakuhurumia. Huyu usafi kwanza. Anauliza da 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 da. Yaani huyu mtu inakuaje? Kwanza yeye haelewi kwamba hivi na wenyewe. Yaani anaangalia anaona sababu mafuta yanayokaangiwa ile samaki ukiangalia ndugu yangu unaweza ukazimia, eh? Kwa sababu mafuta yale yamekaangiwa samaki. Alafu nikashangaa na nikagundua kumbe samaki hao wengine wanaoaga mtaani huko, wale samaki hao wana mtaani kule ni wale samaki waliochicha, waliochacha ambao wameharibika, ndio wanawachukuaga wanawakaanga, ndio wenyewe mnakula. Nakupa siri leo. Wewe hujawahi kula samaki, unasema kwa samaki mchungu. Yaani wewe unajua kwa samaki, mbona samaki nini? Ni mchungu. Samaki ni mchungu wewe. Samaki ni mtamu. Halo. Wewe umekula samaki mafuta au mafuta yamekaa wiki 5. Yaani anakaangiwa anatoka, anakaangiwa anatoka, anakaangiwa anatoka, anakaangiwa anatoka. Na wengine kuna mafuta mpaka yanauzwa yamechanganywa ni juisi na nini. Unakula. Sasa kwa mtu wa Masaki sio rahisi. Kwa hiyo location ni mahali. Sasa wewe ukitaka hiyo kitu, kaeke Mbagala. Kaeke Mbagala uone, mimi nakwambia. Kama hujatoboa utatoboa. Halo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka kuuza ice cream, nenda tafuta shule. Weka pale, utaona mambo. Watoto wanakuja. Sasa wewe utafuti mahali. Unataka tu toboe, au toboe hivi hivi. Lazima Mungu akupe mahali strategic, unaweka wapi? Ndio maana mnafeli. Haujui kwamba fanya utafiti. Ndio maana wafanyabiashara wakubwa wanafanya feasibility study kuhakikisha kwamba wanajua kwamba inahitaji. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe tena. Ukimwona mwenzako anasinzia, finya sikio kwa ruksa yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nini jambo la tatu? Nimesemaje?